Namba 10.
Soma mzee.
Mstari wa 10 unasema hivi. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Jamani, Biblia yako inasemaje? Kuna watu hawana Biblia. Biblia yako inasemaje? Bwana akampa Ayubu mara ngapi? Mara mbili ya yale aliyokuwa nayo. Kwa hiyo everything kwa Ayubu ikawa double double. Hello? Hello?
Amen.
Kuliko ile aliyokuwa, lakini ni baada ya kufundishwa kwamba hatakiwi kumkosoa Mungu. Na katika hizi point mbili, hii ya pili ndio ilikuwa ndani yangu zaidi. Ile ya kwanza Mungu habadiliki, ile najua unaijua sana. Lakini issue ya kumkosoa Mungu, wengi tumejaribiwa kumkosoa Mungu. Aina ya maombi unayoomba leo, jiulize, ni ya kumkosoa Mungu au kumbariki Bwana? Aina ya maneno unayosema, oh Mungu, sijui kwa nini Mungu ameruhusu hili. Yaani Mungu naye mimi namshangaga Bwana mimi, yani mimi sijui, angalia sasa hata kazi hakuna, watalii hakuna, sijui hiki hakuna, sijui uchumi umeshuka. Jichunge na maneno unayoyasema yasimkosoe Bwana.
Ndio.
Maana Mungu anakwenda kukupa mara mbili ya vile vilivyopotea.
Amen.
Kuna watu hawaamini eh? Nasema Mungu anakwenda kukupa mara mbili ya vile vilivyopotea. Narudia, Mungu anakwenda kukupa double double, maradufu ya vile vilivyopotea.
Amen.
Biblia inasema inakuja miaka ya kurejeshewa vilivyoliwa na madumadu na parare na tunutu. Na mimi nasema urejeshewe sasa kwa jina la Bwana. Ufunguo mkubwa leo, usimkosoe Bwana. Geukia mtu mwambie kwa upendo, mwambie hebu niangalie usoni. Mwambie usijifanye unioni, usijifanye unasoma Biblia, mwambie niangalie usoni. Mwambie usimkosoe Bwana. Mwambie niangalie tena, acha kujifanya kama huelewi somo. Usimkosoe Bwana. Waambie pia kuna siku za kujaribiwa, kuna siku za kupimwa, kuna siku za kufundishwa ili tumjue Bwana.
Ndio.
Na mimi naamini ndio kuna siku za kuwasha gari kwa imani, lakini kabla ya ijaja hiyo lazima upite kwenye moto kama Shadrach na Meshach na Abednego, utoke ukiwa dhahabu safi. Dhahabu lazima ipite kwenye moto. Mwambie mtu mmoja, geukia, mwambie mtu dhahabu lazima, mwambie kama wewe ni dhahabu lazima uchomwe vizuri ili utoke ukiwa unang'aa. Na mimi nawatabiria Wakristo wa hapa kung'aa katika jina la Bwana. Baada ya kupita kwenye tanuru, ung'ae katika jina la Bwana. Sema amina, amina, amina. Sema amina, mpe Yesu makofi. Bado, bado, bado. Mgeukie mwenzako, mwambie, mgeukie mwenzako, mwambie bado kitambo kidogo utafurahi. Bado kitambo kidogo. Mwambie mtu mmoja, mgeukie. Mwambie mtu mmoja, tunagana. Bado, bado, bado.
Bado kitambo kidogo Bwana yuaja kwako. Bado kitambo kidogo utafurahi. Bado kitambo kidogo nawe utacheka. Tena yeye ni Jehova Nisi, ni Mungu anayetupigania. Bado kitambo Tena yeye ni Shalom, Mungu atupae amani tele.
Sema, sema.
Bado kitambo kidogo utatabasamu. Tena yeye ni Shalom, Mungu atupae amani tele. Bado kitambo kidogo utatabasamu. Bado, bado, bado. Usikate tamaa, Mungu yupo bado. Bado, bado, bado. Anakuja kwako, yeye ni Mungu bado. Nawe cheka. Bado kitambo kidogo nawe utacheka. Bado kitambo kidogo nawe utacheka. Bado kitambo kidogo na wewe utacheka. Bado kitambo kidogo na wewe utacheka. Bado, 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 bado kitambo kidogo nawe utacheka. Usichoke kungoja, mwamini tu yeye,